Na jumuiya hiyo wamesema ni vyema kuwapatia elimu ambayo itawasaidia katika kazi zao na kuifanya jumuiya hiyo kuwa ya mfano.
Kama huyu anayefanya kazi hiyo ni mtu wa chini kabisa, katibu wa tawi, mwenyekiti wa tawi aliye chini, amekuwa hafunzi kwa chochote, angalau kule kwenye chama ikifika angalau mwisho wa mwezi wao wahadaiwa angalau 5,000. Kwa hivyo naomba ombi langu na hawa kwenye jumuiya na wao wafanyie chochote chochote, tufanyeni kazi vizuri.
Jumuiya ya UWT mkoa ama chama wapige msasa kidogo huku chini kwa hao walona vikao, kwa sababu leo mwenyekiti aambiwa simama, hajijui. Tuna wasiwasi hapa na haki, yaani kile kikao cha kusimamia zile haki za wagombea tuna wasiwasi nacho, kwa sababu viongozi hawajijui. Je, yale majukumu wanayajua?
Katibu mkuu wa jumuiya hiyo Tunu Juma Kondo amesema wameamua kupitia kila maeneo kuhamasisha kuchukua fomu ya uongozi katika maeneo yao.
Wa fomu vipi zoezi linaendelea. Zoezi kama tulisema katibu lilikuwa linaendelea vizuri, lakini kidogo kwa wilaya hasa ya Micheweni kidogo kulikuwa kuna kusuasua fulani, lakini kila tukiendelea tunahimizana, tunaelekezana, nendeni kwa katibu wa chama, wa wilaya, wa mkoa, lakini hatimaye leo nimeona hapa angalau naamini kwamba nafasi zote zimepata uwakilishi.
Mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya UWT Bi Thuwaiba Eddington Kisasi na wenyeviti na makatibu wa matawi wa mkoa wa Kaskazini Pemba.
Tunahamasishana kuchukua fomu, lakini kuna misingi ya kuangaliwa. Kwanza, mtu awe na sifa kwenye nafasi ile. CCM oye! Tunasema mtu awe na sifa, pamoja na sifa yetu ya ujumla ya kujua kusoma na kuandika, lakini unajipima. Alisema juzi katibu mkuu wa chama, usingoje uletewe fomu tu nyumbani uambiwe jaza na wewe ukajaza. Unajipima, kwa nafasi hii nitaweza? Mchakato wa hapa nitaweza mimi jamani, au niingie? Matokeo yake ndio tumeyaona hapa asubuhi. Wanaambiwa hapa katibu wa kazi gani, simameni, mtu hajui.
Bi Thuwaiba amesema watakapoweza kuchagua viongozi ambao wana tija na mafanikio makubwa yatapatikana na kuweza kuleta mabadiliko makubwa ndani ya jumuiya hiyo.